Kumewaka, kumewaka kabisa. Hapa sasa kuna mtu ameona kitumbua kinaenda kuingia mchangani, mpaka wameona the only option wanafanya ni kumueliminate kabisa His Excellency the former Vice President Gachagua. Si kawaida katika matanga hapa. Unajua kuna vitu zingine zinafanyika Kenya mpaka naangalia nasema jameni, mpaka kwa matanga nayo mwaleta siasa huko. Siasa yenu malisieni kule mbali, mbona mwaleta mpaka kwa matanga? Kuna watu hapa wamefiwa, wanalia, wanaomboleza, lakini ni siasa mpaka kwa matanga. Ila mimi kile ninachoona kabisa hapa, kuna watu wamegundua, wameona kuwa Deputy President the former anaendelea kupata umaarufu, na kwa yale mambo yenye anaendelea kusema yalikuwa yanaendelea hapo ndani ya serikali, na akasema hayo ndiyo yalifanya mpaka akawa ametemwa nje. Kwangu nafikiri kuna kanjefe kameingia mtu fulani mpaka ameona sasa ni heri amuondoe kabisa katika mambo ya siasa ili asije akatoboa siri zingine. Kenya sasa hivi hatuelekei katika mwelekeo ambao ni mzuri. Siasa zishaanza kupamba moto na bado hata miaka ya kuhudumu haijaisha. Lakini Wakenya wenzangu, nyinyi mwaona ni nini kinachoendelea? Na mkiangalia bado tunakaribia, ni miaka 2 tu imebaki tuweze kuingia katika uchaguzi mwingine, lakini hata IEBC hatuna bado. Kuna mabunge yengine yalikuwa yamekuwa deceased na wabunge wao mpaka sasa hivi hawana mbunge wa kuwawakilisha kabisa. Kisha na maana hatuna IEBC. Mbona Ruto amekanyagiria kabisa na hajataka IEBC iweze kuteuliwa? Mimi naona ni mbinu ako nayo, maana alikuwa amesema anataka aongeze miaka 2 ili president awe anahudumu kwa miaka 7. Naona ni mbinu anataka hili ikifika 2027 bado kuwe IEBC hakuna. So sasa kura siwezi zikapiwa maana hakuna IEBC, ili aendelee kuhudumu mpaka hiyo miaka 2 ifike vile alikuwa anataka. Ila kilichofanyika hapa katika matanga huko Limuru mimi sijapenda, na hivyo ninajua kuna Wakenya wengi hawajapenda kilichofanyika huko. Wanasiasa jameni, kama muko na tofauti zenu msimalize nyinyi wenyewe, msilete mpaka kukodisha wa vijana kuwaleta ili waweze kuharibu mali ya watu. Viti zikaharibiwa nyingi, na hizo viti ni pesa, na hizo viti probably viliweza kukodishwa zikaletwa hapo kwa ajili ya matanga. Lakini wewe na akili zako tano kabisa unafanya kazi vizuri, unaenda unakodisha goons huku wapatia bunduki, bunduki uliyewaambia iko available hapo ni kiti cha mtu kilichokuwa kimekodishwa mahali fulani. Angalia sasa vile mmeletea familia ya mwenda zake shida, maana itabidi viti siweze kulipwa wenyewe. Nyinyi wanasiasa, wacha kwanza ya uchunguzi unafanywa, tujue ni nani aliyefanya hayo. Mtajua mjui, hata kama wewe ni mwanasiasa, hata kama wewe ni nani, utajua hujui. Manake hamwezi mkakaa hii Kenya mnaioperate kama ni yenu. Kwani hii Kenya ni nyumba yenu? Hapa ni kwenu nyinyi peke yenu. Mtaona. Wacha kwanza uchunguzi unaendelea, tuweze kufahamu ni nani, kama ni serikali vile wandani wa Gachagua wanavyodai, ama ni huyu huyu mbunge wa Limuru.
Tutajua tu. John Kiragu, kama ni wewe ujiandae. Yeyote mwenye alifanya haya mambo yote ajiandae. Imefika mahali wa Kenya tunasema enough is enough. Watu warudi nyumbani. Hata hiyo serikali ivunjwe kabisa, watu wote warudi nyumbani. Tuseme hatuna serikali, tutafute serikali vizuri. Maana tulidanganywa tukaambiwa, vijana youths watapata kazi, mama mboga atapata. Wapi? Serikali ni ya bottom up. Wapi? Tudanganywa. Tulidanganywa. Mimi sioni bottom up. Imekuwa sasa yule mtu wa chini ni kukanyagwa, ni kukanyagwa. Yaani Kenya imefika mahali mtu mwenye ni tajiri anaendelea kupata pesa na anaendelea kutajirika, lakini masikini endelea kukula ufukara wako, endelea kuishi hapo chini, there is no day utainuka. Hiyo ndio uchumi yetu sahi. Tunadanganywa tu, serikali ni ya mwananchi. Wapi? Lakini tunawapangia. Jiandae, tusawaambia Wakenya tumekasirika. Tunawakujia nyumbani, mtarudi.
Kupeana rambirambi ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwathi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao.
Nafikiria magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1,000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna njama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua.
Tukaanza kuona za ile Mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imereserviwa.
What we have seen today is an attempted assassination of the former Deputy President of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona.